Mara kwa mara mpaka tumekaa na kipindi hicho, niko waziri na mawaziri wenzangu, niko mkuu wa wilaya Manyoni, niko na maafisa pale, tuko tunajiuliza hivi hao wanafundishwa, kwa sababu tabia yao ndio hiyo hiyo nchi nzima, maafisa ardhi hiyo hiyo wanapiga viwanja, wanakata kidogo, wanapiga dili 5 vingine vimeuzwa nini. Manyoni pale nimefika, ukifika halmashauri ya Manyoni nje tu ya fence upande wa pili hapa kuna filling station. Afisa ardhi alikuwepo, ameangalia survey map ya siku nyingi, akaenda akakata, akafanya demarcation, akakata, akatengenezea hati, akamuuzia jamaa afu baadaye akaomba uhamisho. Mimi niliomba kumrudisha yule mtu. Kwa hiyo kuna hizi tabia ambazo sio nzuri sana kwa upande wa ardhi. Inatengeneza migogoro mingi, watu wengi ambao hawana uwezo wanakosa haki zao, watu wenye fedha zao wanapewa, wanazunguka na kupata hati na nini, na anapata hizo nini approval zote. Matokeo yake wale wamiliki wa asili wenyewe wanabaki kulia tu.
Ndio kama sisi mpaka wazazi wetu wamefariki kupitia migogoro hii, wameenda ardhi wewe. Wazazi wetu wote wawili wamefariki.
Kwa sasa hivi bahati nzuri timu tuliyoipata nani halmashauri pale iko vizuri. Iko vizuri, yani wana dhamira ya dhati na wanafanya kazi nzuri sana. Na nikamwambia kamishna msaidizi wa ardhi Rema Mwinuka, nikamwambia nataka tutengeneze program maalum ya kugawa kutoa hati. Ili tuondoe ya matatizo yote, tutengeneze hati. Watu wamilikishwe kwa hati. Kwa hiyo tumetengeneza special program hapa. Mpaka sasa hivi tumetoa hati za karibu 300 ndani ya kipindi cha miezi kama 7-8 tu. Anakuja kila kipindi fulani, anakuja anatengeneza kule hati, anakuja. Anatengeneza hati, anakuja. Na hii habari za kufanya block survey tukasema hiyo tuachane nayo. Kama tunaweza tukatengeneza hati kwenye kipande fulani, tukafanya survey, tukatoa hati, tufanye. Kwa hiyo tunafanya hivyo. Na hata last week nilikuwa nayo Mtwara, tumetengeneza program fulani, kuna hela nimetafuta kule wizarani. Tuje tuifanyie zaidi sana Masasi. Tunataka watu wote hapa wapate hati ili tuondoe migogoro hii.
Sasa tunashukuru mheshimiwa, maana kwenye uongozi wako tunaona.
Naona future eh?
Maana huko nyuma tunaona yani kaka tunafanywa mambo ya ajabu.
Hii mpaka kuja kusamini hapa tusingeona.
Tumefanywa mambo ya ajabu.
Sasa na kama alivyozungumza Mheshimiwa Hakimu hapa, hoja kubwa ambayo tumekuja nayo ni kwamba unajua serikali huwa inataka kutoa huduma kwa watu wake. Na Mheshimiwa Rais na sisi wabunge wenu, lakini pia na madiwani ambao mmewachagua, ni jukumu letu sasa kuhakikisha kwamba tunatoa chachu na kuwasemea watu wetu, tupate fedha tuweze kufanya miradi ya maendeleo. Nyinyi mnajua Mheshimiwa Hakimu hapa na timu yake wamejibanabana kwenye maeneo ambayo sio ya kwao, na walitaka wao wawe na nafasi pia kuweza kutoa huduma vizuri. Lakini pia hata sisi tunapata huduma pale, kwa sababu sisi tunaenda kupata huduma mahakamani, au wasingekuwepo bila sisi na wanatuombea tukosee ili tuende, ili na wao wawe na kazi.
Mheshimiwa,
Kwa hiyo tumefanya juhudi za kupata, tunataka tupate jengo la mahakama ya mwanzo ambayo muda fulani walikuwa Tokura pale na sasa hivi wako pale halmashauri kule idara ya ardhi pale kule nyuma pale tumeweka pale kwa muda ambao mazingira yale sio, kwa sababu lazima kuwe na chumba cha mahakama, lazima kuwe na masiara ya kutunza rekodi zetu, lazima kuwe na vyumba vya siri vya ndani. Kuna kesi zingine sio lazima zifanyike kwenye ukumbi, zinafanyikia ndani. Sasa vitu vya namna havipo. Kwa hiyo tukasema lazima tupate jengo la mahakama ya mwanzo ambayo mwenyewe wenyewe mnakumbuka enzi zile lisekese pale tulikuwa nayo
Ndio. Sawa sawa.
Sawa sawa. Ule moto ile.
likabomoka, lakini tupate jengo la mahakama ya wilaya, lakini hata kanda ya kusini kote jaji mfawidhi yuko Mtwara pale hana jengo la maana.
Sasa.
Kwa hiyo tumepambana pambana huko, tumefanikiwa katika majengo haya matatu, tukasema tuanze na la wilaya kwanza, maana si lazima kujipendelea na nini.
Ndio.
Kwa hiyo tumefanikiwa kupata kwamba tujengewe jengo jipya la mahakama ili hawa wafanye kazi zao wakiwa huru vizuri kabisa na mazingira wezeshi.
Sawa sawa.
Lakini pia ni sehemu ambako hapakufinyifinyi, sehemu ambako unatunza nyaraka, unatunza siri, lakini pia wanaweza kufanya majukumu yao wakiwa kwenye maeneo ambayo yanawalinda.
Sawa sawa.
Sio hivi mchanganyiko, huyu amekuja hapa kama pale hapo kwa Mheshimiwa DC pale, mtu anakuja na vizazi vya vifo, mwingine anakuja kwa mbunge pale, mwingine anakuja kwa nani, kelele kelele.
Sasa.
Kwa hiyo tumefanikiwa kupata pesa, tutajengewa sisi na Chamwino wawili tu nchi nzima.
Dodoma.
Kwa hiyo sasa tukaambiwa kwamba basi tupeni eneo. Kwa mimi nimepiga simu usiku na mtendaji mkuu wa mahakama, nikamwambia eneo, ngoja nimwambie, nimuulize Mheshimiwa Hakimu hapa. Tukawasiliana na Msimbe, ikaonekana kwamba kuna eneo hili, viwanja hivi viwili vimetambulika kama ni eneo ambalo tunaweza tukalitumia kujengea mahakama, lakini lina wamiliki na ambao inabidi tuongee nao ili tukishakubaliana nao mfumo wa fidia ambao huyu mthamini kulingana na sheria ya ardhi namba 4 na namba 5 ya mwaka 99, ardhi yote ile hata kama haina chochote ndani ina thamani. Kwa hiyo tutaichukua kwa nyinyi kufidiwa wamiliki.
asante sana.
Sasa hoja ni kwamba nani anayemiliki, ndio ikaja sasa hiyo orodha ya kwamba ina watu watatu. Ndio maana ikatuchanganya kidogo. Lakini hoja ya msingi ambayo bahati nzuri amezungumza kwa Mheshimiwa Hakimu Ni kwamba tunataka kuchukua ile eneo tujenge jengo la mahakama ya wilaya kubwa zuri la kisasa kabisa lenye namna yote ili hata kama tunapopata huduma hapa tupate huduma tukiwa kwenye mazingira mazuri, na hao wanaotoa huduma nao wajisikie wapo kwenye mazingira mazuri. Kwa hiyo tulitaka tujiridhishe kama ile eneo ni la Bwana John Patrick Ndunguru Kandulu peke yake, na kama ni yeye basi na hao wathamini.
Yeah.
Bahati nzuri mtaalamu yuko hapa, na eneo la namna hii sidhani kama lina kazi kubwa kufanya uthamini. So bahati nzuri mji wa Masasi kuna ule uthamini wa jumla ushafanyika katikati ya mji, nje ya mji, kwa square mita shingapi, na ndio maana pale ambapo tutajenga shopping mall maduka 9 pale kulikuwa na container mnaona yametolewa pale.
Natoa
Pale madiwani tulikuwa na tulitamani tulipwe sana. Lakini mimi niliwashawishi National Housing tujenge shopping mall kwa sababu ya Masasi ni mji wa biashara. Wakafurahi, wakaridhika, wakasema basi tupeni hapa. Sasa wale wakatuambia pale kwamba sisi tulitamani, tulikaa baraza la madiwani tukawatoza wao National Housing, basi mtulipe kiasi fulani. Wale wakaenda kwenye rekodi za serikali wakasema mji wa Masasi umepimwa na umefanywa valuation na wanaitwa Chief Government Valuer, mthamini mkuu wa serikali, na kwamba sasa mji wa Masasi thamani ya square mita moja ni kiasi fulani.
Serikali.
Kwa na hapo square mita ngapi? Sio square 2800.
2800.
Tukazidisha tu na ile basi, wakasema sisi tuko tayari kulipa hiyo, tukakubali. Kwa wamelipa, tumezipokea, wamefanya, wamebadilisha nini title, imetoka halmashauri kwenda kwao, kwa sababu basi wabomoe, tunakuja kuanza ujenzi. Kwa hiyo hapa pia hatutakuwa na kazi kubwa kwa sababu uthamini wa serikali upo.
Kuokoa muda nikasema kwa sababu mheshimiwa atakuja, akifika basi tutakuta tumeshafanya ili kuokoa muda.
Safi kabisa. Na nimeshirikisha ninyi wenyewe, sio?
Wote na viongozi wote.
No.
Taarifa yake ni hii hapa.
Na mikorosho 13,
80%.
80% ya ukuaji.
80% ya ukuaji wake. Mikorosho mitatu 40%. Ni midogo au imekauka?
Midogo.
Midogo. Alafu kuna mwembe mmoja, nitaka kusema mwambe, kumbe ni mwembe.
Mwembe.
Mwembe mmoja 90.
Uko pale mbele.
Miti ya kuni tupiga mpaka miti ya kuni. Ah bwana wewe Kandulu, lini umewahi kuvuna hata miti?
Tunatunza. Sasa hivi mashuleni tunapeleka.
Unatunza wapi? Acha uni.
Tunapeleka mashuleni.
Lakini kama itapatikana kuwapa watu wangu nitafurahi.
Sawa.
Halo.
Miti ambao 8 20%.
Naam? Niko mtandi huko na mheshimiwa mbunge.
Hapo kuna mbao hiyo.
Si pale ipo mtoje mheshimiwa.
Hiyo
Itakuwa ameiona hawa.
Miti mikongwe ile midogo midogo.
Itakuwa ameiona tu hiyo midogo.
Sasa huko mheshimiwa mbunge ndio nafikiri nitamtoka. Ila tunamalizia hapa afu narudi.
Kwa hiyo jumla square mita 5251. Haya, Komba na Kiando.
Huko juu kabisa huko.
Komba ni nani?
Mtendaji wa mtaa.
Ndio mtendaji.
mtendaji wa idara.
Kiando na mzamili wewe mwenyewe. Okay.
Haya. Haya. Ngoja nimalize kazi.
Kwa hiyo bwana Kiando ni valuer, alafu wewe ni surveyor.
Ndio. Surveyor.
Na mwingine
Sawa.
Kwa hiyo kopi
documentation huyo.
Huyu upande wa surveyor bosi wangu ndio
moja.
Surveyor.
huyo.
Kopi moja mbakia nayo.
Kwa hiyo thamani yake mnaitafutaje?
Anaenda mezani.
Inaingia mezani.
Ala mezani.
Kutafuta thamani ya hizi nini?
Kutafuta kama hii ulichokizungumza square meter sasa hivi Masasi ni bei gani?
Yes. Ni bei gani na hii jumlisha na hii hapa.
Kujumuisha hii na thamani ya hivi vitu.
Kwa sababu ukichukua hii toto ya hapa na ukajumlisha na toto ya hapa, alafu ukachukua 0.7% ya hii yote ndio unapata kitu inaitwa disturbance allowance.
Sawa. No.
Site sasa hivi site kwenye 445 na 444 na mtu mmoja.
Kama huyo ana limo ni upande wa pili, ilitakiwa mjiridhishe. Ikiwezekana kama kuna watu wako ofisini wangeingia kwenye system kuona upande ule kule anayepakana anaitwa nani, na upande huku anaitwa nani, na upande huu anaitwa nani. Tunaweza tukagundua kwamba inawezekana huyo Chilungo anamiliki labda upande mwingine kule, kwa hiyo ilichukuliwa eneo lote. Ndio maana wakatajwa tajwa hao wengine.
Samahani mheshimiwa. Samahani mheshimiwa. Kwa upande wa huku juu, sawa, ni kuna open space. Wanapakana na ile eneo.
Ambayo ni ipi hapa? Ni open space. Lakini yuko mmiliki.
Mmiliki wa yupo wapi?
Mmiliki yupo.
Ambao open space maana yake inatakiwa iwe designated na serikali kwa kumfidia yule mtu toka yeye eneo libaki wazi.
Yeah.
Lakini kuna jina la mtu.
Kuna jina la mtu, inawezekana akawa mmoja au zaidi ya mmoja.
Ndio.
Alafu huku chini ambako tunazungumzia huku ni eneo la kanisa.
Na kanisa lipo mbali kidogo.
Liko mbali kidogo.
Huko hapa kwa maelezo haya ni kama vile huyo analimo ndio hapa.
Ni viwanja vya makazi.
447. Si ni huku?
Ndio pale.
Chini.
Chini.
Kwa hiyo inaonekana huyu ana limo labda ni hapa. Kwa hiyo sisi tumekuja na barabara ipi?
Yeah.
Ah, ni hii huku. Barabarani ni wapi? Hivi watu wa ardhi hamwezi kuchapisha nyingine. Mnafanyaga hivi ili mtupige pige mtuchanganye tu.
Tena kuweka hivi.
Nipige sana kidogo basi shike tu.
Shike barabarani ni huku. Sisi tumepandisha hivi.
Aha, kaskazini huku.
Kwa sasa hivi tupo hapa.
Tuko hapa.
Simama hapa.
Kwa hiyo analimo ni hiki hapa cha kwake.
Tupo maeneo katikati hapa. Hiki.
Si ndio? Nyie nani ndugu?
Ndio pana jengo hapa unavyoona huyu.
Ili eneo nani amelichukua?
Sasa hapa eneo hili hapa la kwetu nao hili.
Kwenye system kuna mtu anaitwa Ngumba.
Naitwa?
Ngumba, Shamimu Ngumba kwenye system
Ambaye ndo amelichukua. Ni la
Lakini hapa kwetu sisi.
kuna hati kabisa.
kwenu. Mliliuza nyie?
Hatujauza.
Wamepima tu akagawa akapewa
Waliuza watu waliuza.
Mpaka sasa hivi mnajua ni cha kwenu.
Na hili hapa lakini eneo hili alipewa mtu mmoja anaitwa Lichi, alikuwa Airtel. Tukamkatalia, tukapambana naye akaacha, yeye akamuuzia mtu mwingine. Na huyo mtu anajifanya la kwake. Tumegombana naye.
Unaona migogoro hii ndio sema migogoro imetengenezwa sana mtaani.
Kwa hiyo mgogoro huu hapa kiwanja hiki hapa, ili kukuthibitishia hapa pa kwetu, sio ndio hiki kitu. Hiki hapa hiki chetu chote.
Ila sasa huyu alitufuata sasa, ametufuata huyu. Anakiri.
Huyu wa sasa.
Anasema tutajenga naye mazungumzo, ila bado hatujakaa naye huyu.
Huyo Ngumba.
Mwenyewe hajapewa ambaye
Msumbufu tu.
Amefariki sasa mkewe sasa.
document anazo.
Amefariki.
Amebakia mkewe.
Ndio amesema atakuja tutazungumza. Sasa alisema tarehe ngapi?
Mwezi wa 8.
Mwezi wa 8 tarehe 20 ndio alivyosema. Kwa hiyo atakuja.
Lakini kwa hiyo nikuthibitishie tu hapa tunapokikiri hapo. Hapa ni eneo la mama yetu mzazi. Hili eneo maka walioana kifamilia. Hili eneo la baba yetu mzazi hapa. Huyu tunasema ana limo huyu. Huyu baba huyu ni mdogo wake kuzaa nani mama yake mdogo. Hapa pa babu yetu mzaa mama hapa. Pamoja na viwanja vyetu tulivyovuza huku chini. Kwa hiyo hivi vinavyokwepa hapa vilivyopakana mpaka hapa hii nani PDs. Viwanja hivi hapa vyote hivi kwetu. Eneo likitu la baba yetu sisi tutapata kila nduru. Ili ya mama yetu amedisi kwa Samuel Mande. Hakuna mtu asemjua.
Na mimi nashukuru kuleta jambo hili hapa, maana yake tutapata miundombinu, maana huku watu wote wanaokaa huko wanakunywa maji ya kisima.
Ah, ndio. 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 Na huku thamani
Sasa ni aibu ya halmashauri, hakuna maji, hata nguzo si unaziona huko hakuna, na watu wanajenga
hakuna maji huku. Basi atakuja.
Na huyu mama ni staff na jipigia debe.
hivi. Na mimi staafu mtarajiwa, nafukuzana na kikokotoo, bila maji bila umeme tunaishi.
La, haiwezekani.
Kwa hiyo tunakushukuru kwa kweli, Mungu akubariki, ulete jengo hapa, tunajua maji tutapata.
Ni sawa. Lazima tutaboresha barabara, ndio. Tutaboresha barabara, maji lazima na umeme kabisa.
Amina. Na Mungu ni mwema, umebarikiwa.
Amina.